Itapulizwa kwenye baragumu mpulizo wa kwanza, wakafa watu wote. Kisha tatba'uha radifa, kisha itafuatiliwa na mpulizo mwingine kwenye ile parapanda au gurudumu. Baragumu inaitwa ni pembe ambayo ina tundu kwa idadi ya viumbe wanaotakiwa warudi katika hai. Basi watafufuka, na bainahuma, baina ya mpulizo wa kwanza na wa pili ni 40 sana, ni miaka 40. Siku hiyo kulubu yaumaidhin wajifa, nyoyo siku hiyo zitaingia hofu, maana mtu hajui atapelekwa wapi, imma fi janna wa imma fi nar. Kwa hivyo nyoyo zitakuwa zinatetemeka, zinaogopa. Absaruha khashia, macho yake yameinama kwa udhalili. Hii ni hali ya makafiri itakavyokuwa siku ya Kiyama. Yaquluna, watasema wenye nyoyo hizo na macho hayo, walikuwa wanasema mana duniani, a inna lamarduduna fil hafira, hivi ni kweli sisi tutarejeshwa baada ya kufa kwetu kuwa hai tena? Aidha kunna idhaman nakhira, hivi wakati tutakapogeuka sisi kuwa ni mifupa iliyochakaa na iliyotawanyika vumbi lake, tutaweza kufufuliwa tena? Qalu, wamesema, tilka, maneno hayo. Sasa katika jumla ya maneno yao wanasema idhan, kwa hivyo basi, ikiwa tutafufuliwa na kule kufufuliwa kupo na ni ukweli, basi ni karratun khasira, ni kurejeshwa kwenye hasara, kwa sababu sisi tushafanya amali mbaya. Sasa watataka kutuhesabu na kutuchukulia visasi hawa Waislamu. Kwa hivyo hakuna kurejeshwa, na kama kupo basi ni kurejeshwa kulokuwa na hasara juu yetu. Mwenyezi Mungu anawajibu kwa kuambia fa innama hiya zajratun wahida, kufufuliwa ni mpulizo mmoja tu, ule wa pili ule utakapopulizwa viumbe vyote vitarudi kuwa hai. Faidhahum bisahira, kutahamaki watajikuta wako katika ardhi, uso wa ardhi, wanaenda kuhesabiwa. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamweleza mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallama habari za Mtume Musa. Wale watu wa Mtume Musa walimkadhibisha Mtume Musa kama vile ambavyo hawa Makureshi wanamkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaambiwa Mtume, hal ataka hadithu Musa, je, imekufikia? Maana yake hivi haijakufikia bado, maana yake ishakufikia wewe.
Ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, maana ya Rasulullah, hadithu Musa, habari ya mtume Musa, idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa, wakati ambapo amemwita Mola wake kumwita mtume Musa bilwadi almuqaddasi tuwa, alipofikia katika jangwa takatifu mahali panaitwa Tuwa, ni baina ya Madiana na kurudi Misri. Alipokuwa yeye amekimbia pale Misri akaenda zake Madiana. Madiana kule kwa Mtume Shuaibu, akawepo kule kwa miaka kadhaa kama ilivyokuwa mapatano yao katika kuchunga ng'ombe. Sasa anarudi na familia yake, mkewe na watoto. Wakati wanarudi wakapita mahali ambapo pana uwanda wa wazi, jangwa, na mahali penyewe panaitwa Tuwa. Basi hapo Mwenyezi Mungu amepaita Wadi al-Muqaddas, jangwa lililokuwa takatifu, lilokuwa tukufu. Akaitwa Mtume Musa alayhi salam. Kisha ameambiwaje? Idhhab ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firauni ukamwamrishe mema na kumkataza mabaya, maana ukamkhofishe na moto na umbashirie pepo. Kwa sababu gani? Innahu tagha, hapana shaka yeye amechupa mipaka katika ukafiri. Faqul, mwambie hivi, hal laka ila an tazakka, asili yake an tatazakka. Je, uko tayari wewe kujitakasa ukajitaharisha na ukafiri huu na shirki hizi ukarejea kwa Mwenyezi Mungu? Wa ahdiyaka, na mimi nikakuongoza, ila rabbika, kwenda kwa Mola wako mtukufu, fatakhsha, ukamcha Mungu ukamwogopa yeye, maana yake ukafuata amri zake. Katika ubishi ubishi wake, faarahu al-ayata al-kubra, akamwonyesha dalili iliyokuwa kubwa katika dalili za utume wake. Maana yeye alipewa 9 ayati, dalili 9 za kuthibitisha utume wake. Akamwonyesha iliyokuwa kubwa, nayo ni ile fimbo. Wakati alipoiacha ile fimbo ikameza vijoka joka vile vyote vya wachawi na mazingaombwe yao yote, uchawi wao ukabatilika. Basi huyo Firauni, fakadhaba Firaunu Musa, Firauni akamkadhibisha Mtume Musa, wa aswa, na akamasi Mwenyezi Mungu. Thumma adbara yas'a, kisha akaenda kinyume na imani, maana akaiepuka imani. Yas'a, anakwenda katika ardhi kuifisidi, maana anawaua Bani Israil, anaua watoto wao.
Fahashara fanada, akawakusanya wale walo msujudia Mwenyezi Mungu katika kisa cha kumezwa nyoka wa wachawi. Wale wachawi walisilimu wakasujudu kumsujudia Mwenyezi Mungu. Aliwakusanya wale na majeshi yake, kisha akawakusanya na watu wengine ambao wanamkubali. Akasemaje? Fanada, akalingania. Faqala, akasema hivi, ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mungu wenu mkuu. Huyu Musa ameleta Mungu, basi huyo Mungu wake mimi ndio Mungu mkuu, hata huyo Mungu ananitegemea mimi. Fa akhadhahu Allahu, akamwangamiza Mwenyezi Mungu bilgharaqi au bilgharqi, kwa kumzamisha. Nakala al-akhirati wal-ula, yakiwa hayo kuangamizwa huko ni adhabu ya maneno yake ya mwisho alosema ana rabbukumul a'la wal ula, na maneno yake ya mwanzo pale alipowaambia Bani Israil, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sijui mimi kama kuna Mungu wenu mwingine asiyekuwa mimi. Sasa maneno yake ya mwisho ya kusema ana rabbukumul a'la na maneno yake ya mwanzo ya kusema kwamba mimi sitambui kama kuna Mungu mwingine asiyekuwa mimi, hayo ndiyo ikawa nakala al-akhirati wal-ula, ni mpatilizo wa adhabu aliyopewa ya maneno yake ya mwisho na ya mwanzo. Inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha, hapana shaka katika hayo yaliyotajwa hapa muna ndani yake mazingatio liman yakhsha, kwa anayemwogopa Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu anawarejea wale Makureshi ambao wamesema hivi, sisi tutaweza kurejeshwa mwili wetu ukaumbwa tena baada ya mifupa yetu imechakaa huko kaburini? Anawaambia, a antum ashaddu khalqan amisamau banaha, hivi nyie ni wagumu zaidi kuumbwa kuliko hiyo mbingu ambayo Mwenyezi Mungu ndo ameiumba? Maana kazi ngumu ni kuumba binadamu au kuumba hiyo mbingu? Maana hiyo mbingu ni kubwa, tena mbingu saba, tena kila mbingu haijashikana na wenziwe kwa nguzo wala chochote. Rafaa samkaha, amenyanyua sakafu yake. Fasawaha, akailinganisha ikawa imenyoka. Kisha wa aghtasha lailaha, na ametia kiza usiku wake. Wa akhraja duhaha, na ametoa mwangaza katika mchana wake. Tena wal ardha ba'da dhalika dahaha, na ardhi baada ya hapo ameitandika ikanyoka. Yote hayo Mwenyezi Mungu anayafanya na kukuelezeni nyie binadamu ambao mnakufuru, hivi kukuumbeni tena Kugumu kuliko kuumba vitu hivi. Akhraja minha, ametoa katika hiyo ardhi Mwenyezi Mungu maaha wa mar'aha, maji yake kwa kuleta chemchemu na mito na maziwa, na watu wakachimba visima. Wa mar'aha, na machungaji yake akaleta na majani ya kuweza kula, yanaitwa ndisha, majani wanayokula wanyama wanaofugwa, ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, punda. Waljibala arsaha, na milima Mwenyezi Mungu ameithibitisha katika ardhi, ikageuka kuwa ni vigingi vya kuzuia ardhi isitapanyike. Hayo yote ni mataan lakum wa lian'amikum, ni starehe kwa ajili yenu nyie na kwa ajili ya wanyama wenu hoa, wale wanyama mnaowachunga kina ibili na bakari na ghanam, ngamia, ng'ombe na mbuzi na kondoo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawaambia fa idha jaat tammatul kubra, utakapokuja mpulizo wa pili, yauma yatadhakkaru linsanu, siku hiyo ndiyo atakayokumbuka binadamu masaa, yale aliyoyachuma duniani, amefanya nini na ameacha kufanya nini. Waburizatil jahimu liman yara, na ikadhihirishwa kukurubishwa karibu moto wa Jahannam, kila mmoja auone, kwa mwenye kuweza kuona, kila anayeweza kuangalia uone siku hiyo ya Kiyama. Fa amma man tagha, ama mwenye kuchupa mipaka akakufuru, wa athara alhayata dunya, na akapendelea zaidi maisha ya dunia, biitibai shahawati, kwa kufuata matamanio yake, fa innal jahima hiya almawa, basi huyo moto ndiyo makazi yake. Wa amma man khafa maqama rabbihi, na ama mwenye kuogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake mlezi, wanaha nafsa anil hawa, na akaikanya nafsi yake, akaikataza nafsi yake al-amara, yenye kuamrisha maovu, akaizuia anil hawa, kufuata matamanio, basi huyo fa innal jannata hiya almawa, basi pepo ndiyo makazi yake. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha, wanakuuliza wewe hao makafiri wa Maka kuhusu kiyama, lini kitatokea? Yani mursaha, lini kitatia nanga, yani lini kitakuja. Fima anta min dhikraha, hukuwa wewe unajua kitu katika habari ya kutokea kiyama kitatokea lini, kwamba kiyama ni lini hajaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala si kazi yake. Ila rabbika muntahaha, kwa Mola wako mlezi ndo ukomeo wa elimu yake, Yeye ndo mwenye kujua kiyama kitakuwa lini. Innama anta mundhirun, hakika si jinginelo wewe ni mkhofishaji tu. Kumkhofisha nani? Man yakhshaha, mwenye kuiogopa siku hiyo ya kiyama. Sasa itatokea hivi, siku wakihudhurishwa hapo kiyama kwa ajili ya kuhesabiwa, kaannahum yauma yarawnaha, kana kwamba wao wataiona siku ile, lam yalbasu, hawakukaa katika makaburi yao, illa ashiyatan au duhaha, illa jioni moja au asubuhi moja tu. Wataona wao kwamba hawajakaa muda mrefu, wamekaa muda mfupi kabisa. Maana watatamani kurejea ili wakafanya mambo mema. Mbele yetu pana sura inaitwa Abasa. Abasa hii ni Makia wa hiya 2. Sura hii imeanza na maneno makali kidogo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume mwenyewe ameshajieleza, adabani rabbi fa ahsana taadibi, amenifundisha adabu Mola wangu, ikawa adabu yangu ni njema. Maana baba yake amefariki, kisha amefariki baba yake amekufa kabla yeye kuzaliwa, wakati mama yake ana mimba ya miezi 2. Mama yake amekufa akiwa yeye ana umri wa miaka 6. Babu yake alomlea amefariki yeye akiwa na umri wa miaka 8. Kwa hiyo ikahitajika afundishwe na Mungu. Ndio maana ya kusema adabani rabbi wa ahsana ta'dibi. Hapa alikuja mtu ambaye anaitwa Ukba. Hawa kina Rabi, Ukba ibn Rabi na mwingineo ndugu yake, na Walid ibn al-Mughira na wengine katika mabwanyenye wa Kureishi, wa Kikureishi, kuja kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama kumdadisi kuhusu Uislamu. Mtume akapata matarajio, hawa ndio wakubwa wa Makureishi, wamekuja kuniuliza habari za Uislamu, niwaeleze kwa upole na uzuri, asa wakasilimu, na hawa wakubwa wakisilimu watasilimu Makureishi wote. Sasa pana jiri maneno baina yake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na hawa watu ambao kwa tangu mwanzo hawakuwa na nia ya kusilimu, wamekwenda kumcheza shere tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume anawafikishia Uislamu kwa kutarajia hawa wakisilimu watasilimu wengi baadaye. Akaja Abdullah ibn Ummi Maktum ambaye jina lake ni Abdullah ibn Shuraij ibn Malik ibn Rabi' al-Fihri katika Bani Amir ibn Lu'ay. Huyu alikuwa ni kipofu. Sasa yeye hawaoni wale watu ambao Mtume anazungumza nao ni kina nani, na yeye amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, ana masala yake anataka kuelekezwa katika dini. Mtume sallallahu alaihi wasallama akataka yule asubiri kidogo, ili amalize nao hawa, huenda wakasilimu kwa nia njema tu. Sasa yule mtu haoni, kwa hiyo haelewi ishara za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa anashikilia kusema ya Rasulullah arshidni kadha, anamweleza mambo anataka kuelekeza. Mtume akamgeukia hali ya kuwa amekasirika, sasa amekunja uso. Kumbe neno lile Mwenyezi Mungu halitaki. Mwenyezi Mungu anawajua hawa wamekuja kumcheza shere Mtume, hawajakuja kwa ajili watasilimu. Kwa hivyo haki yake Mtume amsikilize huyu Abdullah bin Ummi Maktum, hawa hawana haja ya dini hawa. Lakini Mtume hajui kama hawa hawana haja ya dini, kwa hiyo anaendelea kuzungumza nao. Ikateremka sura hii, Bismillahir Rahmanir Rahim. Abasa watawalla, amekunja uso Mtume sallallahu alaihi wasallama, watawalla, na ameacha kuzungumza na Abdullah ibn Ummi Maktum. Anjaahu la'ama, kwa kujiwa na huyu kipofu. Kwa Mwenyezi Mungu anamsema mtume wake hivyo sivyo, na mtume anaheshimika mpaka ndani ya Qur'ani. Ikiwa pana muataba wa kusemwa, basi mara nyingi inakuja dhamiri ya ghaib, haiji dhamiri yake moja kwa moja. Ikija dhamiri yake, basi inakuja msamaha mwanzo, afallahu anka lima adhinta lahu, anaambiwa namna hiyo. Wama yudrika, na kitu gani kinachokujulisha wewe mtume, la'allahu yazakka, huenda hawa wakajitakasa na ukafiri wakaingia katika Uislamu. Mwenyezi Mungu anajua kwamba hawa hawatoingia. Au yadhakkara fatanfa'ahu dhikra, au watasikiliza haya mawaidha yako yakawanufaisha yale mawaidha. Amma man istaghna, ama yule ambaye amejitosheleza na mali, fa anta lahu tasadda, wewe unapata naye tabu kumtaaradhia kwamba asilimu. Wama alaika alla yazakka, na hutoulizwa kitu wewe siku ya Kiyama, kwa nini fulani hakusilimu, kwa nini fulani hakujitakasa akaingia katika Uislamu. Wa amma man jaaka yas'a, ama huyu aliyekuja Abdullah ibn Ummi Maktum, aliyekuja kwako amekuja mbio, wa huwa yakhsha, naye anamwogopa Mwenyezi Mungu, fa anta anhu talaha, wewe unampuuza. Kalla, hivyo sivyo. Innaha tadhkira, hapana shaka hii sura ni ukumbusho wa kumkumbusha Mtume, na maneno haya yamebakia ila yaumil qiyama. Maana yake hii ni dalili kubwa ya kwamba Qur'ani ni haki, Qur'ani ni ukweli. Hata maneno ya kusemwa yeye Mtume ameyasema mwenyewe. Maana yake kama ingekuwa si ya haki, yale maneno yanayoletewa yeye akasemwa, angekuwa yanayaficha, na hali ya kuwa yeye ni aminun, na katika amana yake ni atablighu, kufikisha. Kalla, hivyo sivyo, usifanye. Innaha, hapana shaka hii sura imekushukia wewe, au hizi aya zikiwa ni tadhkira, ni mawaidha kwa viumbe. Faman shaa dhakara, mwenye kutaka Na waizike. Fi suhufin mukarrama, Qur'ani hii imeandikwa au aya hizi zimeandikwa katika hizo suhufi zilizokuwa ni tukufu, ziko mbingu ya kwanza baada ya kuteremka Qur'ani kutoka katika Lauhil Mahfudh, imekuja mpaka mbingu ya kwanza. Kisha Mtume anashushiwa aya zinazonasibiana na yale matukio kwa amri ya Mwenyezi Mungu kupitia kwa Jibril. Mukarramatin marfu'atin mutahhara, ni yenye kutukuzwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Marfu'atin fi samaa, yenye kunyanyuliwa mbinguni. Mutahharatin, yenye kutaharika na kuguswa na shetani. Maana kule kuna vimondo, mashetani wakitaka kwenda kusikilizwa kitu basi wanapigwa vimondo. Biaidi safara, Qurani hiyo inapitia katika mikono ya wale wanaoandika kutoka kwenye Lauhil Mahfudh. Tena hao ni kirami mbarara, ni wenye watukufu, wenye kumtii Mwenyezi Mungu, wenye kutenda mema, mutiina lillahi wa humul malaika, nao ni malaika. Kutila linsanu ma akfara, amelaaniwa hawa, wamelaaniwa hawa makafiri kwa vile walivyokufuru. Hawajui wao kwamba min ayi shay'in khalaqa, Mwenyezi Mungu amewaumba na kutokana na kitu gani? Min nutfatin, kutokana na tone la manii. Khalaqahu faqaddara, ameliumba akalifanyia kudra yake kwa kumpa kipimo maalumu cha kugeuka pande la damu kisha pande la nyama mpaka mwisho wa kuumbwa. Thumma sabila yassara, kisha Mwenyezi Mungu akaiwepesisha njia. Nakumbuka hapa mmoja katika wanavyuoni wa hapa pa Dar es Salaam katika mashehe zetu, binti yake ameandikiwa kwamba tarehe kadhaa mwezi kadhaa utafanyiwa operation kwa ajili ya kuzaa. Yeye akasema hapana, Mwenyezi Mungu amesema thumma sabila yassara, Mwenyezi Mungu ataiwepesisha tu njia. Binti yangu kaa hapa kitako, hamna kwenda hospitali mpaka utakaposikia uchungu utakwenda. Kweli Mwenyezi Mungu akajalia njia ikawepesika, mtoto akatoka, kwa sababu Qur'ani ishasema thumma sabila yassara, thumma njia Mwenyezi Mungu anaiwepesisha, mtoto anatoka. Wakati akiwa tumboni, kichwa huwa juu, miguu ikaelekea kule sehemu ya kutoka, lakini inapofikia wakati wa kuzaa, Mwenyezi Mungu ile njia huiwepesisha, akageuka, ikawa kichwa ndo kimetangulia kutoka kabla ya miguu yake. Hii ni tofauti na wanyama. Ng'ombe ukimwona basi hutanguliza miguu yake, ikawa hata yule anayesaidia kumzalisha basi huvuta ile miguu, lakini binadamu hutangulia kichwa. Naam. Thumma amatahu, kisha baada ya uhai mrefu anamfisha Mwenyezi Mungu.
Fa akbara, akatiwa katika kaburi. Thumma, kisha Mwenyezi Mungu idha shaa anshara, anapotaka anamfufua. Kalla lamma yaqdi ma amara, haki kwamba bado hajamaliza kutenda yale ambayo ameamrishwa na Mola wake. Falyanzuri linsanu, na angalie kuchunguza, kuangalia kwa kuchunguza binadamu, ila taamihi, kwenye chakula chake. Anna sababna almaa sabba, sisi tumenywesheleza mvua kwa kumimina maji kwa wingi. Thumma shakakna al-ardha shaqqa, kisha tumeipasua ardhi mpasuko. Faambatna fiha, tukameza hapo, maana yake tukafanya yote hapo, habba nafaka kalhinta washairi, kama vile ngano na shairi, wa inaban, na zabibu, wa qadba, na majani yaliyokuwa mabichi wanayokula wanyama, wa zaitunan wa nakhla, na mizeituni ikaota na zaituni wakapata watu, wa nakhla, na mitende ikaota na watu wakapata tende, wa hadaika ghulba, na mabustani yenye kushikana, wa fakihatan wa abba, na matunda na majani ya kuwapa wanyama. Hayo yote ni mataan lakum, ni starehe kwenu, walian'amikum, na kwa ajili ya wanyama wenu. Fa idha jaat sakha, basi wakati utakapokuja kufikia kupulizwa baragumu mara ya pili, kutatokea mambo ya ajabu. Ndiyo kiyama kishasimama. Yauma yafiru almar'u min akhihi, hiyo itakuwa ndiyo siku ya kumkimbia mtu ndugie, wa ummihi wa abihi, na mama yake na babake, wa sahibatihi wa banihi, na kumkimbia mkewe na mtoto wake. Sababu ya haki za watu zingine atakuwa hajatekeleza. Likulli mri'in minhum, kila mmoja katika watu hao, yaumaidhin, siku hiyo atakuwa na sha'nun yughnihi, atakuwa na jambo la mtosheleza yeye tu, hana habari na mwingine, hawezi kujitwisha jambo la mtu mwingine. Kinyume na hapa duniani, kuna mambo yako wewe, lakini unataka kumsaidia na mwingine. Wujuhu yaumaidhin musfira, nyuso siku hiyo zitakuwa ni zenye kung'ara kwa weupe. Dhahikatun mustabshira, zenye kuchekelea na kufurahi. Wa wujuhu yaumaidhin alaiha ghabara, na zitapatikana nyuso ambazo siku hiyo zitakuwa na vunju, zitakuwa na vumbi. Tarhaquha katara, zitafunikwa na kiza na weusi. Ulaika humul kafaratul fajara, hao ukitaka kuwajua ndiyo makafiri wenye kufanya mambo maovu hapa duniani. Hapa tumemaliza sura zetu mbili leo.
Mwenyezi Mungu atuwafikishe kusikiliza na kufuata na kufahamu. Hayo yote yanatokana na Mwenyezi Mungu. Ilmu anatoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ameshasema ittaqullaha wa yuallimukumullahu, mcheni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupeni ilmu. Mwalimu yeye ni wasila wa wewe kupata ilmu, ni njia ya kupata wewe ilmu. Kama ilivyo riziki, riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Unaenda kufanya kazi, yule anayekulipa mshahara ni sababu ya wewe kupata riziki yako. Wewe wafungua duka, yule anayekuja kununua wewe ni sababu ya kupata riziki, lakini riziki inatoka kwa Subhanahu wa Ta'ala. Wafaqana Allahu lima yuhibbuhu.